She was feeling safe here. Nikamwambia feeling safe kama ananitusi online. She must apologize to me publicly vile alinitusi hivyo hivyo. Because you cannot apologize kwa WhatsApp na huku nje TikTok unanitukana. Hii itakuwa ni ujinga. And there is something called 48 laws of power, of which rule number 15 inasema crush your enemy mercilessly. But rule number 37 inasema pia about all these clouches, inaongelelea, she's using that rule number 37. Akaniambia hakujua. Ndarudia voice note, lakini kwanza nataka kuwapatia mtaratara wa mambo vile kulienda. So I was live kwa Cindy na Kingmaster na kina Boscan hapo tukiwa live. So tukiwa live, somebody texted me akaniambia Peter Kioi. Akanipigia, Peter Kioi shika simu, nikashika. Kwanza alipigia Cindy.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kiki, ongea na Peter uachane na mimi kabisa. Please. Nakuomba tu.
Sawa. Amesema Peter Kioi anamstab na back. Anamu na back. Kum kum. Kum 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 kum. Twende kazi. The Masters family, I am here not to address you but to respond to this. So allegedly, not allegedly, yes, allegedly I'm stabbing Kiki, I'm stabbing Cindy. So akaniambia forgive Cindy. Nikamwambia why didn't she approach me? Why didn't she ask all about this? Maybe she felt safe here on WhatsApp. That's her response. Nikamwambia she instead went live kunitusi. How am I involved in this? The woman saw the fight online. Sasa niende nitafute King mwanamke. Am I a hookup person? That's what I asked. Alafu nikamwambia, akaniambia she was feeling safe here. Nikamwambia feeling safe kama ananitusi online. She must apologize to me publicly vile alinitusi hivyo hivyo. Because you cannot apologize kwa WhatsApp na huku nje TikTok unanitukana. Hii itakuwa ni ujinga. And there is something called 48 laws of power, of which rule number 15 inasema crush your enemy mercilessly. But rule number 37 inasema pia about all these clouches, inaongelelea, she's using that rule number 37. Akaniambia hakujua. Ndarudia voice note, lakini kwanza nataka kuwapatia mtaratara wa mambo vile kulienda. So I was live kwa Cindy na Kingmaster na kina Boscan hapo tukiwa live. So tukiwa live, somebody texted me akaniambia Peter Kioi. Akanipigia, Peter Kioi shika simu, nikashika. Kwanza alipigia Cindy. Cindy akamtusi hapo hapo live. Alafu sitaki mtu amtusi Cindy hapa. I'm just addressing the issue so that aache kusema nilimtafutia King mwanaume mwingine. Mwanamke mwingine. So wakati nilitextiwa niliambiwa nipeane namba ya King, nikaomba namba live live. Nadhani wengi wenu mlikuwa kwa hiyo live. Nikapeana hiyo namba. King mwenyewe alinitumia namba inbox. Nikakopi, nikapaste huko, nikapeana. Then from there the woman started saying how she wanted to rescue King because there was a fight. Eh? Allegedly there was a fight. So mimi akasema alikuwa anataka kutumia King 500,000, lakini kwanza alikuwa anataka kumtoa kwa nyumba aende mahali safe. Mpaka hapo mimi hata sikuwa najua mwanamke, lakini juu ni mtu mwenye she's a giver, mimi nikajua this person ni giver. Wanaenda ahead, baada ya kuzungumza na mimi nikamwambia I want to avoid drama. I also don't want you to unilalamikie kuhusu pesa zako zimepotea mahali. Tuma pesa kwa King. Tukaenda hivyo. King akaambiwa sasa because Cindy anatusi wanawake wote, ongea na Kioi, mconnect na Kioi, nitume pesa. Mimi King hakuwa inipigia, King hakuwa iniongelea. Instead hapo nyuma, instead badala ya wao kuniongelesha, Cindy akatuma voice note kwa huyo mwanamke. Let me show you the voice note. Iko hapa. Akatuma hiyo voice note wapi? Kwa huyo mwanamke, akinitusi bado. Aya, ngoja kidogo niwachezee zote so that we can have a very decent conversation. Mi sitaki drama juu niko na drama.
Na sitaki matusi juu niko na matusi na ninajua sana naweza kufanya matusi. So these were the voice notes.
So mind your business, please. Wachana na bwana yangu na everything in me. Just mind your business. Usiingie kwa ndoa ya wenyewe because I don't want to insult you. Just mind your business. Kama ni kutusi venye nataka. Period.
So, ulikuwa unataka kunipea, saidia watu wa kwenyu tafadhali. Kuniharibia mimi na yeah, I know your mission ilikuwa kuniharibia mimi na bebu wangu, unaona? And that's where you came, unataka kunipeleka place poa, unipe driver nipeleke place poa. Kumbe ilikuwa kenye mlikuwa mnataka kupanga, ndio sasa mimi nione kwa picture mi ndio mtu mbaya, unaona? So me I'm not interested, na nilikuambianga mimi na bibi yangu niko sawa. I don't need anything from you wherever you are, US ama uko wapi. Hizo pesa ulikuwa unataka kunipea, saidia watu wa kwenyu tafadhali, and mind your business. And Peter, the last time tulipatana na Peter, Peter alikimbia kama nduthi, so mwambie anitoe kwa mdomo. Na hii kitu ndio mlipanga, mi niseme kitu ndio mkuje online mturn the table around. I'm not interested. Yeah, just mind your business na hizo pesa zako.
Aya. Number one, I can swear before God, I have never met Kingmaster. And if I could meet him, I don't want to talk much. It's okay. Nimekubali kwamba nilikimbia. Nimekubali kwamba nilikimbia na nashukuru sana Kingmaster nilikimbia. Mimi ni muoga. Ya, sijui nini nilikimbiza, lakini nimekubali kwamba nilikimbia na nikaenda mbio sana. So nilikimbia mbio sana. But I can tell you, Cindy, I have never had bad intentions to you. In fact, if there is someone who has stood with you in this internet, you can count me in that list. Since day one, wakati ulikuwa unataka kutoka kwa kunyonga mpaka leo, sitaki kukumbusha your past. Everybody has their past and I have mine too. From that day mpaka leo, Cindy, I have never even kuongelelea story yako hata yeyote online. I'm just quiet. You always attack me and thinking that you are wise, I keep quiet. Let me tell you, Cindy, I take you as my sister. So usiniweke kwa category ya kukuwa enemy. Cause kama ni kucharazana ujui, naweza kucharaza upate depression. Niwache kabisa. When I take you like my sister, I mean I cannot handle you kama vile naweza handle a stranger. That's why unanitusi na nyamaza. Unanitusi na nyamaza. Mimi si mjinga. Wachana nayo. Wachana na mimi kabisa kwa sababu mimi sina ubaya na wewe. Na kama it's about your marriage, I don't have to get into your marriage because I'm not gay. Ndio niingililie mambo yako na Kingmaster. Na sikuwapatanisha. In fact, I came and said, I stood with you, nikaambia King, if you had ill intention, if you have ill intentions with Cindy, just leave her. That is a person that loves you who can talk like that. Cindy, wachana na mimi. Don't bang the door when you are leaving. It is not necessary. Niache. Niwache kwa upole sana. Niwache tu. Mimi nakuanga tu sawa vile niko. Niwache. Niwache tu Cindy. Niwache Cindy juu kila mtu ajui kesho yake. Do not brag about tomorrow. You don't know what the day may bring. Niwache tu. Niwache. Kumbuka kwamba nilikuwa kwa live yako, mtu amenikumbusha comment section. Hata hiyo siku when people were there, I started telling people to gift you because I love to see you happy. Even the day ulikuwa unapigana na King kwa sababu ya 3000, nilituma hiyo 3000 ndio muache vita. Cindy, I can attest that. Wacha nisiongee.
Na King, niache. Pambana na familia yako. You are young as I am. But I'm pretty sure that at least niko na miaka mingi kidogo tu, kama ni mbili tatu, na hutawahi recover hizo kutoka kwangu. I'm old than you. Let me treat you like a brother. Wacha nijifanye mjinga, wacha nijifanye fala, wacha nisiwatusi. I release you from my heart. Let me just keep quiet. Yeah. I release you well. Niwache. Wacha mimi nitulie nikuwe fala. Let me be. Wacha. Cindy, sina mengi ya kukwambia na sikuogopi, but nimekuacha. Nimekuacha tu roho safi. Wacha tu niwachane na wewe. Juu hata nikianza kubishana na wewe online hapa, utapull sympathy card na victim card. Na sitaki hivyo. Nataka tuheshimiane kama ndugu na dada. There is a day that I didn't know that you are online and you called me. Sikuwa najua uko live. Ukaanza kuniambia if we can have sex together or what. Nikakwambia I take you like my sister. Remember that day. It could carry your days forever. Few are the people I address in this manner. Few are the people that I address in this manner. You are amongst the least that I can address. Niwache. Sawa? Niwache. And let me tell you something. Every woman is super. The respect comes when you want to earn it. Niwache. Mimi nakuanga sawa vile niko. I have much problems and I cannot add you to be one amongst them. Acha tu mimi nikae. Sawa. Kama kuna mahali nilikosea, nisamehe. Forgive me and let me go. I'm okay with how I am. Period. Hivyo tu. Don't bang the door. You may need to enter back. Let me keep quiet for now and I'll be a viewer. Yeah. Nisamehe kwa kuingilia familia yako. Nisamehe. Story ya Cindy nimewacha. Pili. Naomba wine basi. Niweke wine.
Chao. Wine. Na glass.
Si kuna wine glass?
Utatumia wine glass.
Hmm?
Utatumia wine glass.
Si nitumie nipate tu.
Sasa nikuchukulie.
Pita jana nilikunywa wine. Ngai nilikunywa na wewe. Sikia sasa huyu naye anaongojea. Aisha sikukunywa, nilikunywa hii nini? Andas alafu nikata soda ya Coke. Sikukunywa wine jana. Nikuta ngone ya mena vijana.
Ni sawa. Kujifanya mjinga ni mzuri sometimes. It helps you a lot. So, back to business, eh? We are now in week 1 of day 1. Day 1 of week 1.
Asiara.
Day 1 of week 1 ya kuangamiza maagents. Unanga bibi Rich Brain, wewe ndio mrembo kwenu? Wadhog. Idi Mubarak, Minal Faizin. Now, nataka mtu anaitwa Lilian wa Emal Solution. Umetuita umbwa. Umetuita umbwa. Lilian wa Emal Solution. Kabla tuende kwa major debts, kwanza lipa shilingi 10,000 peke yake ya msichana mwenye ulienda kumfanyia nini?
Lakini
Ndio hii yako Lilian, hii ni yako. Lilian wa Emal Solution, eh? This is your story. This is your story. Hi Peter, I have information for Emal Solutions na matusi zake. Nikamwambia leta. Hide my ID. I have hidden it. I will call you person Z. I asked Lilian to do my documentation za kwenda Qatar since nilikuwa na visa already. Nilikuwa nimejitafutia. She told me itakuwa 10K including good conduct. Then she was to help me pay my ticket. So nikamtumia 5K first. I went for fingerprints for good conduct, then after 5K again. She was so nice, so welcoming. Then problem came time nilituma do za ticket alipe. Day one ikaisha, hatumi, namwambia na need it haraka, hachukui simu, hajibu text. Emal Solution. 2 days to 1 week. Pia she's abusing me. Hatumi ticket, of which I know ticket ukibook within few seconds uko nayo. I have to go to report. I had to go to report. Nikaenda Central, wakanishow ni mcall. Alinitusi akiwa loudspeaker. Wakasikia, so they helped me. Of which unajua sio bure. Na nikapata ticket the same day. Na warning walimpea cause they wanted to take their receptionist, akakataa. Hakunifanyia documentation yet I had paid. Ha. Kufika airport, my ticket and passport zikashikwa. So I had to pay someone aongee nao ndio ni travel. Guy, if si kuwa na pesa singe travel, ticket ya 60K ingepotelea hivyo. From there, wacha anitusi. Welcome to Emal Solution. Ndio hizi ndaenda kuzipost. Nimekwambia nitapost. Hide my ID, Peter, of which I know you will not hide it because unanga siri. Emal Solution wako na 200K yangu na bado niko Kenya. Nang'ang'ana na yeye, namuona kiropoko online. I'm sending you all the documents. Hello Peter, good morning. I do not mention the name. Nina kuconduct kwa kuhusu Emal Solution. Asikutishe, ripoti zake niko nazo. Hata nudes zake niko nazo. Na hata alikulia brother yangu 100K.
Na sister yake sijai didn't mean, akakula pia 50K. Receipt ziko. Ukianza twende nalo. Sasa Emal Solution, jana nimekuona ukiropokwa sana, ukipiga kelele sana Lilian online. Prrrr, kama tarumbeta. Ukafikiria sitakufikia. Hutatusi wengine. Na nawaambia kuanzia saa hii, reject Emal. Why? Because one, hata kabla tuende kwa basics za documents, huwezi kuwa unanilipa nikufanyie service alafu na kutusi at the same time. Do you know how much these people struggle ndio wapate pesa ya agent, ndio apate pesa ya kutravel, ndio auze shamba? I am telling you, it is a lot of struggle. Na nimekuja kujua their government officials wameshikana na hao watu. Sasa fanyeni hivi, kujeni vile mko, I will come alone. Na nyuma yangu kutakuja na Kenyans. Nyuma yangu kuko na Kenyans. Now I am assuming that I have a crowd of 1,000 people. Now I am facing you. Let us see who will win the battle. Tomorrow ninaanika Emal Solution na document zake, Vindmark na document zake. Kwanza Vindmark Agency. Vindmark wezi sana. Vindmark Agency. Mlikuwa mnaniambia niwatafutie CEO wake. Leo Side Travels wezi. So as we speak right now, nataka ku make video niwaambie, semeni hii simu yangu msijali, itanitoa huko kama moshi. Hii natumia ni ya Kerry, ya my wife. Na Captain Samir harakishe kurudi, tunataka chai za bibi yako. Kwa nini mmoja anakaa kama mbochi na mwingine anakuwa kama housewife? Tunataka kujua. So hii video na make saa hii guys, I'm making a video. Msijali vile itanitoa huku. Bora mmepata message. Toka. Na ripoti sasa. Sasa na ripoti. Saa 4 na dakika 57. Na ripoti nikiwa makao makuu. Ninapikiwa mayai na hapa niko na velo na hapa niko na mzinga. Naomba mlist company zote ambayo ya agencies na mashamba, na msisahau hapo kwa mashamba mweke hii kubwa sana. Inaitwaje? Hii kampuni ya mashamba mnafikiria na iogopa. Inaitwaje? Hii ilikuwa inafanya kazi na nani? Na huyu mtu anaitwa nani? Comfort. Naomba mlist shamba. Ngoja nianze ripoti. Hii ripoti imeharibika. Hii ripoti imekuwa rejected. Kumanyoko mimi. Saa 4:58. Akili yangu ilikuwa imepotea kidogo. Na ripoti nikiwa makao makuu. Hapa kando yangu ni mke wangu anapika mayai. Nipate nguvu za kitanda na za agencies. Sasa naomba uandike list ya companies unataka hapo. Tuchanganue. Msisahau ya Mal Solution ya Lilian na msisahau Comfort Homes ya mashamba. Tuende nalo. Mission ni kuangamiza agencies fake. Thank you. Asante sana. Kabla upotee, like na unifollow. Na pia ukitaka usinifollow, wewe ni watch tu, manake si bank account. Thank you. Saa 4:58. Akili yangu ilikuwa imepotea kidogo. Na ripoti nikiwa makao makuu. Hapa kando yangu ni mke wangu anapika mayai. Nipate nguvu za kitanda na za agencies. Sasa naomba uandike list ya companies unataka hapo. Tuchanganue. Then muandike sasa. Indi mkambila yengi. Wewe nyinyi makampani mmezoea wizi. Kutuibia. Na hakuna kitu baya. How does the Ministry of Labor, NEA, National Employment Authority or whatever pita hii sauti yako? Nimesha post guys. Kimbia unanifollow, unaandika. Andika na capital, andika. Na wafuata.
Kino nyinyi. Na nimewaambia mkinilipa, kampuni za mashamba nimekubali mnilipe. Kampuni za agency nimekubali niwalipe, lakini ukweli utasemwa. Mimi nililipwa 60,000 na Comfort Home, niende nikawasikilize story zao za jaba. Nikatoka hapo nikijua ni wa kweli kabisa, nikawaambia nyinyi mko legit. Nyinyi mko sawa kabisa. Because let me tell you something. Nikifika kwa kampuni yako unakuanga sawa. Nikikaa na wewe hivi kwa meza, ai uko sawa. Tena nakwambia vile wanakudhulumu wewe. I will stand with you in your office, I will stand with you. Ai, kwani mimi ni mjinga? I will stand with you. Nikwambie uko sawa. Hey, title iko legit. Kitu hii ni legit kabisa. Haya, naomba kahawa nikunywe. Sikunywi kahawa kwa ofisi yako, nakunywa soda yenye nimefungua na meno yangu. Ngam, hizi meno mbili. Nakunywa, namaliza nakwambia iko sawa. Naweza pata katot, ka JD. Unaniongezea, unanipatia ka 20,000, ka 60,000. Alafu sasa nikitoka hapo, nikikanyanga tu nje, wa, na kukumbuka. Nasema, niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Ila nakushukuru. Umenitoa hai kwa hiyo kampuni. Wacha nifike. Nimepost kwa page yangu hii iko live. Utaenda kuiona hapo. Nakuja live. Nakuja napitia hapo. Nakwambia vile nitawacharaza. Na sasa kesi zenu naenda nazo one by one. Na vile mnanisa Billy, but it cannot be strong to be trolled every time. See, ana roho kama yangu, trust you me. You don't know how much people cry in silence and they don't come here and speak.
Yangu ni very true.
Hamwezi jua. Kuna mtu akitroliwa ana pretend ako sawa. How many times wewe mwenyewe unani watch? How many times umeambia watu uko sawa na unalia peke yako? Hata mtoto wa mwingine oneeni hivyo hivyo, acheni kuwa na ujinga.
Ni kweli it happens.
Mnalia huko kwa nyumba, mnakuja online mnaonesha mko sawa. Lakini everybody breaks down at some point.
Very true.
That's not right, man. That's not right.
So kwa nini hukuja kunisalimia kama
Kasolo, wacha wanisulubishe. Wacha wanisulubishe na wewe.
Martha, thank you. Mbona hukuja kunisalimia Peter kama ulifika?
Yes?
Oh. Kwa nini hukuja kunisalimia kama ulifika hapo karibu?
Na I was so emotional, Kasolo. I just wacha karibu. Mpaka hata barua ukiletewa ya nini? Ya release order na PO, I was there still. Only that your family said to step aside. But mimi nilikuja tu kighost. I was there. Hata niliambia watu utatoka. But sikutaka kushout story mingi.
Amen. I appreciate.
Yeah, because unajua tu nikwambia kuna watu take advantage wanafanya content. Lakini pia wewe Kasolo ukiona kuna mahali unaenda astray, rudi kidogo. Tonga tonga, rudi kidogo. Yeah.
Tunajua mambo ya mtandao.
Nimependa ngoma yako umerelease leo. Umerelease ngoma nyingine nimependa. Ya usifurahie adui yangu. That's how you know I follow you.
We ni fan, we ni supporter.
Kasolo, do you know you are a brand?
Nasikianga watu wakisema
Na unajua mimi si brand. Juu I don't want to be a brand.
ai,
Nataka kupita Kioi.
Peter wewe ni brand.
I'm not a brand. Brand ya nani? Wewe ni celebrity. There's a lot of difference between you and I.
Mimi hata nilikuwa nauliza kwani Peter Kioi hajaisikia historia akuje?
Actually, nilifungua live ya 2,100 people. Nikawa, I'm so sorry about Kasolo. If there is anything that Kasolo needs, I will be the first one to handle it. I care about anything. Nikakuja, nikaambia, mwambia, I am going to see Kasolo. I came there. Nikakutana na kina hata kina wakati kina even your cousin, your immediate Mbaka, kina John Mbaka, tukiwa na wao. In fact, I told them let's meet and make something for Kasolo atoke. My prayers was utoke tu.
Asante. Na nilitoka.
Sio lazima Kasolo unione. The efforts I made, I told God, you can reward me, period.
True. Mungu akubariki Peter. Mlionyesha solidarity.
Na Mungu akubariki. I will stand with you forever.
Amina.
Kwanza sasa hivi wameanza kukuattack. Akia ngite vile nitaingilia watu wanakuattack, utapenda. Hawa ngoja utaona.
Ah. Bana bangite ndio ikienga hivyo.
Nimesema kiangai kianga, nasema mkambona kiangai. Mimi naweza kaa 24 hours nikiwaongelea, mtanichukia. Wacheni huo mnapeleka Kasolo akiwaambia maneno mbili. Mimi nitawaambia maneno mpaka mpige nduru mkija kunishika. Na nitawakanyaga. Kasolo hata kuambia ukweli. Mimi nakuja na ukweli na receipt. Ulizeni Liz Kamungu na unatuma DCI wao wanakupost. Unatumia DCI alafu wanakuita wewe mwizi. Ngoja mtaona. Nyinyi kwanza hii mwaka nimeamua hakuna amani.
Hata
Natafuta koti ya purple guys.
unajua Peter, nimeitwa DCI tena Tuesday.
Najua umeitwa. Na najua mwenye amekuita, na najua rafiki yako mmoja mwenye amekusaliti na ndamwanika hapa. Na ni rafiki yako mkubwa ndamwanika kwa internet na receipt zote.
Eh.
Nitamwanika, ni rafiki yako tena walikuwa mkutano. Wakaenda mpaka Machakos wakifanya mkutano kwa sababu yako. Imagine.
Yeah, Machakos nilisikia but niliona kama ni uongo.
Nimekuambia walienda mpaka Machakos wakafanya mkutano juu yako. Kasolo nimekuambia niko prepared kwa hao watu.
Acha siku ikifika tutashukuru Mungu.
Ni lini nishawahi danganya?
Haujawahi?
Hata kuna rafiki yako mmoja alikutumia pesa kwa M-Pesa.
Eh.
Kuna rafiki yako alikutumia pesa kwa M-Pesa, akakwambia vile anakupenda. Na alikuwa kwa hiyo mkutano Machakos.
We.
Tulia.
Hiyo mkutano ya Machakos nilisikia na ninasikia ilikuwa na watu wa US.
Hapa mimi naweka wewe Mkenya demo ananiambia tu kabisa. Wewe you don't know me.
Nilisikia.
I don't talk about prophecies. I talk about something that nimesikia na nikatumia evidence. Na before niserve hiyo chai nitakutumia wewe evidence.
Wa hiyo chai ikikuja tutakunywa.
Lakini pona kwanza.
Eh, acha nipone kwanza.
Pona kwanza. Mimi Winfred Mwanzia.
Mm.
Unajua Winfred, unajua niko na mke. Na unamjua vile vile anakaa kweli. Unajua vangi makonge. Winfred Mwanzia. Si tu tunge tunge mio na kuya. Unajua ananitosheleza? Hebu tulia. Nauza pillow na mosquito net. Enda Tharaka Nithi. Kauzi. Nishampeleka Shakahola.
Eh, kwani Tharaka Nithi kuko na shida, kuna net, kuna umbo.
Huko ndio kuna umbu. Na mwea because alikuwa amesema namdanganya sana.
Eh. We. Jaza ndina pita ban paka ai. Niwezi marafiki mako alama masaku na nuko sakuikia chini. Di live kwa pita. Asa niwezi alama andalama meeting masaku. Eh. Asa niwezi kwa meeting masaku ni kananga anabani choche. Anajua. Ni.
Guys, hebu gift Kasolo. Hebu mfikisheni 1K. Na kimana Loitoktok. Sikuji mpaka askari waache kuuza cabbage kwa gari ya polisi. Askari wa Loitoktok wako njaa. Wanauza cabbage kwa gari ya polisi. Huko Ngama. Waambie waache hiyo tabia ndio nikuje nyumbani. Ai, kama polisi amefika hapo na mimi si wataniuza.
Jacqueline anasema inakuaga. Anasema wewe ni DCI.
Eh? Ami si DCI.
Lakini ulifanya na wao.
Ana.
Sinajua.
Niliambiwa.
Nani alikwambia? Mimi ni mwizi.
Kuna mtu alinipeleka polisi ati tukushtaki.
Ehe.
Rafiki yangu polisi akaniambia huyu kijana tulikuwa tunafanya kazi na yeye.
Hapana Kasolo. Mimi ni mwizi. Hebu shuka uhudumie bibi. Hebu shuka kidogo uhudumie bibi hapo Kasolo. Kasolo shuka kidogo. Ni kama guys, kitu Kasolo ameongea, hakuna kitu iko valid hapo. Amesema uongo. Kasolo amedanganya hapo kidogo guys. Wachaneni na Kasolo kidogo afanye usafi hapo nyumbani. Atulie guys. Sawa. Wachaneni na Kasolo atulie please. Naomba. Naombeni Kasolo atulie guys eh. Yeah. Hi Ruby. Yeah. Wachaneni na Kasolo atulie kidogo. Kasolo lala please. Hakuna guys, hakuna ukweli iko hapo guys, ni nini? Yeah. Salama sana. Yeah. Good night Kasolo. Kasolo enda enda please. Enda kalale. Niko sawa vile niko. Guys nalewa. Abandishwi.
Wewe umesahau kupromote.
Guys, tuko Transami. Guys, check ni end live.
Umesahau kazi yako.
Mungu mmoja anataka kuend live. Nianze ingine. Guys, tuko we hapana, hebu acha nitoke hii. Ati Kanyari atamtoa hata hawezi kumkaribia saa hii. Saa hii tutaona marafiki maadui. Hata afadhali mimi mwenye nampatia reality. Wale walikuwa nafikiri I'm joking, I'm not joking. I'm not joking. It's not a joke anymore. I've started a business ya kama ya Geoffrey Mosiria. I am shutting down all companies in Kenya. Trust you me on this. Any fake agency in Kenya, I will be shutting down. And I don't need a license from the government. And any government official mwenye anajaribu kuniingililia, ukijaribu kuniingililia na kutumia raia, any from Ruto to anybody, any mwenye anajaribu tu hivi kidogo kuniingililia na kutumia nyuki, hawa watu wa comment section. Na mtu wa kwanza ninaonya sahi kwa hii live stream is Obidandela. Obidandela, enda deal na watu wamefiwa huko, udeal na hawa watu. Obidandela, umeanza kutuba ufala na tutakufikia. Hiyo ujinga yenye unataka kutuonesha huku, walai ningekupata wenye ningekupata leo ningekupiga mangumi. Hiyo ujinga uko nayo itaisha. Mwambieni Obidandela, nimemwambia nitamlima mangumi. Mimi sikulagi spaghetti kama yeye. For real. Nitamwekelea ngumi ya meno Obidandela. Huyo unakaa kafisi. I'm telling you. So about Rish Kamunge, it's not over. Today I've met Wakili Ndegwa Njiru and we talked. I'll be heading to his office tujue. We will get strong lawyers for this matter. Na hii matter iko very open. Si matter tu ya kuwekelea kwamba umetuibia hii. The only way Rish Kamunge can get out of this is alipe pesa zote na hakuna pesa inakatwa. Lawyer wa Rish Kamunge ajue hivyo. No money that will be deducted. Kama alipeleka mtu Mauritius na akakosa job na akarudishwa Kenya, analipa mpaka hiyo, analipa mpaka hiyo, mpaka flight.
Live.
Yes, unarudisha mpaka pesa yenye ulilipia flight. You cannot tell me twende huko Nanyuki kuna kazi, nitumie fare yangu, nikifika huko unaniambia hakuna kazi, nirudishe Nairobi. Utalipa mafuta. That's how it works. Rish Kamunge ameniona kotini akashtuka akaingia maji. Alikuwa kotini leo saa 2 kwa huko. Na bado ndio tumeanza. With these fake agencies in Kenya, you don't have to worry. Bring the case here. I will show you how to deal with these issues. Because nyinyi mkingojea serikali ama watu wa Central Police Station wasaidie, it will not happen.
Ni hivyo.
Rish Kamunge aliniambia,
Si unataka usisikie uchungu kabisa.
Rish Kamunge alisema, hebu kidogo mama.
Umeona kusema unasikia kwa uchungu.
Rish Kamunge alisema, "Peter Kioi, I am taking you to DCI. Let me tell you, let me show you a message from the director of the DCI."
To me directly.
Uliambiwa aje wewe?
Hapana, acha niwaoneshe hiyo moja. Kamoja tu.
Wewe na siri mko hivi.
Here it is.
Hampatani.
Sido huyu. Sido yapostiwa kwa Director of Criminal Investigations Kenya. Huyu. Huyu mnyama. Ona. Na nilikwambia sitafutangi DCI, ni wao unitafuta. Sawa? Yeah.
Nipe simu yako niende kwa nini kwa rafiki yangu.
Siwatafutagi. Hiyo swali jiulize. Jiulize na ujijibu. Panda hapa juu kama unajiaminia. Panda hapa juu kama unajiaminia wewe ni mwanamume au mwanamke kamili. Nikuaminie. Panda. Si lazima alipe bond ya 5 million. Yeah, that was it. Lazima aeke title deeds kama tano. Hakuna shida. Ukilipa unatoka with that bond utatoka. That is your right. It is a constitutional right yako kutoka. Sawa. It is your constitutional right. Sawa. No, kuna hii sacco iko Kenya right now that deals with vitu kama hizo. Wanako bail out. Yeah, amekona watu 12 million. 12 million is a lot of money. Siwalipe. Kwani mnaogopa nini? Na next week tunaekelea kesi ingine. Yeye na Khalif Kairo watakuwa anaenda hivi. Ambieni Rishikamge next week ingine. Kila baada ya wiki moja kesi. Lazima na ni legit case. Sawa, legit case. Legit case. So that we know. Na kila na si Rish peke yake. Kila anti-trust inafanya ifanye nini? Kaitumikali. Hapana. Kuna chance mama yako ako naye unipatie. Leo anaingia live usiku. Aingie. Aingie mumwambie bado niko. Mwambieni bado niko. Mwambieni bado niko. Magi Waithera. Hata si Magi. Kuna mwingine saa hii I was confirming something ile saa mmeniona nikiwa pale. I want to confirm that Anne Mwangangi is so clean about that, but the company that iko hapo is not innocent, so nitawaambia. Na kuna inaitwa EML Solution. EML Solution ndio tunakuja nayo. Sawa. Kezia from Nakuru. Sawa. Kuna Vintech. Inaitwa Vintech ama Vintage, whatever. Bora imeanza na V. Nyinyi ndio next after hii. Tukitoka hapo tunaenda kwa kampuni ya mashamba.
Ulisikianga uchungu wewe?
Vintmark, yes, Vintmark Agencies.
Unasikia? Sisikii uchungu ya uchungu.
Vintmark Agencies.
Unasikia hivi eh? Mm.
Ndio tunaenda sasa. Kutoka hapo tunaenda kwa Sacco. Lazima hii Kenya tunaisafisha na mikono yetu.
Ningesikia uchungu ningekuwa
Hii Kenya tunasafisha na mikono yetu hivi. Sawa. Na I don't need a company ya mashamba. In fact, what I will do, I'm going to, today I'm writing an email to Umaira Tours and Travel. I'm going to resign from being a brand ambassador so that siku ile watapatikana na makosa pia sitakuwa hapo, niwakanyage. For now sina makosa na wao, lakini ile siku watapatikana pia nisikie malalamishi niwakanyage pia, si ndio? Tuna sanitize kila kona. Mimi sitaki kuwa brand ambassador mahali popote, sitaki. Niko sawa vile niko. I don't need to be a brand ambassador kwa kampuni ngapi? Ya mashamba ama ya agency, because what I know they will do now that I'm coming for them, Watatumia kampani nyingine wakuja waseme Peter Kioi, there is 200,000 here per month, kuja uingie ukuwe brand ambassador. Ndio ninyamaze. Sitaki.
Aha.
Is Trisha ngapi yako?
Utatumia.
Kuja hapo niambie. Panda juu haraka haraka. Nikikupandisha unasema.
Kifloro cha pink. Hakuna black ilikuwa na floral hapo, my love. Hakuna black ilikuwa na floral hapo.
Umesikia?
Hapo nasema hii iko na mwenzake.
Sawa.
Hii floral ya red hakuna.
Now that's how it is.
Hakuna ya red hapo. Hapo nasema hii.
Chuka Prince, nimekuona.
Haya.
Pita nisaidie lunch.
Sasa floral ya red hakuna floral ya red.
Suzy, ulikuwa unanitumia ya nini?
Hakuna floral ya red kwa hiyo size. Hakuna floral ya red kwa hiyo size.
Na ile kesi ya Jeff.
Haya, tuko
If the family does not follow up, I will not follow up. I'm sorry to say though. Kuna vitu ambazo zinapita mipaka. Unaona? Nitakuwa nang'ang'ana na kesi ambayo familia ng'ang'ana nayo, si nitakuwa mjinga.
sasa ndio ushachukua simu ya wenyewe unatutishia.
Suzy, panda hapa useme sahi. Harakisha.
Ndio naambia Michelle asiseme anunuliwe, tutamchapa, tutamchapa juu sisi ni mashauri,
Niko na akaunti ingine backup ya. Uko na akaunti gani hapo?
Niko na main yako.
tutarusha mawe kwa hii live.
Na hapo chini
Harakisha kabla sijakublock wewe madam.
Yes.
Wewe. Animio taraka. We. Wacha nikublock ndio ujue mimi sio baba yako.
And then unaweza fanya shughuli ingine. Nitaconfirm. Sawa my love?
Teremka chini ukaambia familia yenu hiyo ujinga huko.
Worry not. Kuna hii ni supu sana hii trouser.
We
Ni 214. Ni 214, 210 anaweza vaa pia.
UK naona anavaa wig zinakaa kama zitachomeka kwa njia kitembea.
Ni 214, but 210 mimi naona anaweza toshea.
Kitawaka. Hizo wig amevaa zinaweza waka kwa njia.
214 nani anaitaka? 214 mwenzake alikuwa huyu.
kama Banengushi.
Very nice. Mimi ningekuwa naweza toshea ningebuy.
Mko poa?
Hmm? Huyu. Nimechoka na nasema Banengushi.
Nikopeshe 100. Umepiga picha mzuri hivyo tu alafu usongesee hiyo picha ya kwenda kwa nini? Hiyo pesa ya kwenda huko kwa
Ya hataki watu waende photoshoot.
ati kesi tazama. Nimeshaonya government. Mwenye anaingilia tunaanguka na yeye. Kwani mnacheza na nyinyi? Hamjaiona maandamano naweka? Mimi nawekanga maandamano Kenya na inakuwa. I am a movement. Tunaelewana? Ile siku ndawaita mtakosa kuja. Niwaambie leo tunakutana archives. Ni mkutano yangu.
Hata iko na
Nauliza ile siku she has been released on bond of 5 million. Nauliza ile siku nitasema mkuje.
inafanya kwako.
Amkuji?
Mbona hapo
Na alikuwa amenitishia bibi, ataniambia nipeleka DCI.
Hmm?
Nani huyo?
Hebu asha data hapo niasha hotspot. Ama hapo kuna data.
Siku nada tasiwasha nini? Ati niitane mkose kuja. Hey. Kwa Wangeshi is a small case. Hiyo tuna deal nayo tulikuwa tumelala kwa bedroom. Na amewekelea hiyo 5M. Si ni bond. Do you know the meaning of bond? Enda usome bond ni nini alafu ukuje. Si ile ya mzazi na mtoto. Bond. Bond. Si ameenda kotini. Rish Kamunge, I have wrote a letter to NEA, National Employment Authority, to revoke any name from Maria Kamunge. Na kama kuna license ama kuna kitu yote ma-approve, wa pull down. Huyu mtu aelewi bond.
Nini na hiyo?
Bond, hebu mtu aelezee mtu kwa comment section ukiambua bond ya 5 million inamaanisha nini?
Sasa mnataka
Do you know the meaning of surety? She'll open again is another name after hii.
ni designer, hii ni XL.
Mimi ninaanguka na Rish mpaka ile siku nitakufa.
XL.
There is no business ya Rish itafanya kazi ya agencies. Labda afungue ingine.
XL. Katikati ni nyeusi.
Ati Sakaja alifanyia Gogo nini? Sijui.
Tuelesha kitu tunamaliza high school. Rudi high school. Usome some.
Kuja hapa unionanisha hivi.
Oh, ulikuwa unaonyeshwa eyebrows. Oh, tulikuwa tumekuja huku kuonesha eyebrows. I'm sorry guys. Shika. Kwa sada. Kumbe tulikuwa business. Sikuwa naelewa.
Si nakwambianga. Akishika tu kamera hivi anachemkanga. Nikwambia sasa. Ni tu ana shots. Otherwise angekuwa amegonga kadhaa.
Lazima nigonge leo ndio nikute Rish Kamunge tena.
Ni ulimpeleka mbele.
Nitahakikisha tena next week naweka kesi nyingine.
Ni ulimpeleka mbele yako sasa hivi.
Umeendea kuishi.
Hata sijui ni mimi lakini nasikia pita.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.